Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, of course. Bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Septemba 11 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza pamoja na kukusogezea yale yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo, na nikukumbushe ambaye ndo mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti Ligo, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Leo, pasipo kulisahau gazeti la Jamvi Sport, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Tanzania Leo, pasipo kulisahau gazeti la Taifa Tanzania, lipo gazeti la Raia Mwema, pasipo kulisahau hili gazeti la Uhuru kweli daima, pamoja na gazeti la Jamvi la Habari sambamba kabisa na gazeti la Tanzania Yetu. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa za habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Spoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Gamondi na mwingine hapa namuona Clatous Chota Chama akiwa sambamba na Enoki Inonga Baka, na habari hii inasema Gamondi tutajuana huko huko. Gamondi asema tutajuana huko huko, anasa nyota wanne wa Al Merrikh Yanga wawekewa mtego mikare huko Kigali Rwanda. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ijayo ambako Dar es Salaam Young Africa wanashuka dimbani kuweza kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya timu ya El Merreikh katika uwanja wa Pele pale Kigali Rwanda. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti wanaandika Chama Inonga waitwa da fasta, Chama Inonga waitwa da fasta, huku kocha hataki utani, asisitiza Dynamos kwao lazima afe mapema. Mechi ijayo Simba Sport Club kuweza kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia. Ukurasa 6 na ukurasa 9, ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Dijuma kuchomoa moja Azam FC, Shaban Juma kuchomoa moja kule Azam FC, huku Afcon kivumbi tu. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Championship yaanza na moto katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Championship leo Jumatatu Pamba kuweza kukipiga na Coastal Mauritian katika majira ya saa 10 kamili za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, namuona Jose Miquissone yupo Kramo, yupo na Israel Patrick Mwenda, na habari hii inasema Kramo aibua Robertino, Kramo amuibua Robertino azitaka dakika 90 za Power Dynamos Zambia, huku akiwaonya wachezaji wa Simba kuwa makini katika uwanja ugenini. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga yaahidi tena rekodi kafu na Mayele aipeleka DRC Congo AFCON. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo.
Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Popat ambaye ni mtendaji mkuu wa kikosi cha Azam FC akiwa na baadhi ya viongozi ya Baobab Queens, na habari hii inasema Azam FC yakabidhi vifaa vya Baobab Queens. Azam FC wakabidhi vifaa kwa Baobab Queens. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na Robertinho Vieira ataka wachezaji wa Simba kuweza kuongeza kasi zaidi, na Bumbabwa FC bingwa mashindano ya Shingo Cup katika ukurasa huko Bumbabwa bingwa mashindano ya Shigongo Cup huko Buchosa katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Serengeti Girls, na habari hii inasema timu ya ligi Zanzibar kujazwa not na PZ, huku Cramo waonesha Simba Sport Club kwamba yeye yuko fiti na ataweza kuisaidia kuweza kufika kunako viwango vikubwa, na kihatati kuwaita El Merreikh, kihatita kuwaita El Merreikh. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Beka Flavour awaita kazini ya moto katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Sport Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki, na habari hii inasema yupo okay, Yanga yafungua hali ya Aziz Ki, yupo okay, Yanga Sport Club wafunguka hali ya Aziz Ki mara baada ya tetemeko la ardhi nchini Morocco. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yaguswa vifo nchini Morocco, Simba yaguswa na vifo vya huko nchini Morocco. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Silaha iliyotumika kuweza kumua AKA yapatikana huko Afrika Kusini na bado tunataka ufanisi wa wafungaji wa mabao, huku Neymar avunja rekodi ya Pele katika ukurasa 3 wa gazeti la Tanzania Leo. Ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi Sport kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Young Africa, huyu ni Faridi Musa pamoja na Yao Yao. Lakini pia upande wa pili naona wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema Robertinho akoleza dozi Simba, Robertinho akoleza dozi Simba, huku Gamondi aweka rekodi mpya Yanga na Chalagwe atwanga mkono bondia. Katika ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wasanii bado wanalo la kuweza kujifunza kwa Diamond, wasanii bado wanalo la kuweza kujifunza kwa Diamond. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Sport Jamvi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti hili la Jamvi la Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni Fiston Kalala Mayele, na habari hii inasema Mayele aipeleke Kongo AFCON, Mayele aipeleke Kongo AFCON, huku Islay Slek Rashford kumbe bado wamo na Tabora United wataka michuano ya kafu, huku Anthony kukosekana katika Manchester United na Mbeya City yampa mtu mkono. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ronaldo atoa hoteli Morocco, Ronaldo atoa hoteli Morocco. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Sport Uelekeo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Aubin Kramo, lakini pia yupo sambamba na Jean Baleke wakiwa katika uwanja wa mazoezi, na habari hii inasema wachezaji wa Simba Sport Club wapewa meseji nzito. Robertinho au Mbogo ataka kila mchezaji kuwajibika. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi akili yote makundi ya Kafu, Gamondi akili yote katika makundi ya Kafu. Katika mchezo unaofuata anacheza dhidi ya El Merreikh ukiwa pale katika uwanja wa Pele Kigali, Rwanda. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huu ni uwanja wa Majaliwa Stadium ambako hupo huko Lindi, na habari inasema uwanja wa Majaliwa Lindi, kilatu cha vipaji kusini. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ligi ya Saudi Arabia ya vurugwa Lukaku, ligi ya Saudi Arabia ya mvuruga Lukaku. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Taifa Tanzania kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu sio mwingine ni Stefano Aziz Ki, lakini pia yapo baadhi ya kile ambacho kinaendelea huko Morocco, na habari inasema ulimwengu wa soka waisimama na Morocco kufuatia tetemeko la ardhi. Wizara ya mambo ya nje yasema waliofariki ni zaidi ya watu 2000. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Aziz Ki apasua kichwa Yanga akiwa Morocco, huku bondia wa Tanzania ang'ara katika Dakar kufuzu Olympic 2024. Ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba tunamtaka heshima yetu iweze kudumu. Simba wasema wanataka heshima yao iweze kudumu, na sababu za Saudi Arabia kuweza kutumia pesa kwenye mpira zipo hapo. Diamond ndiye mwanaume wangu wa kwanza, Zuchu afunguka katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Taifa Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya viongozi wa Chadema wakiongozwa na Tundu Lissu wakiwa wamekaa katikati ya barabara, na habari hii inasema Tundu Lissu matatani, Tundu Lissu matatani akamatwa na polisi hotelini Karatu kabla ya kuweza kufanya mkutano wake wa hadhara. Jeshi la polisi laeleza kumshikilia yeye na wenzake watatu. Mbowe afana alani tukio hilo la huku Mnyika akiongoza taarifa ya polisi kwamba asema hajaitaja wote waliokamatwa wala hajabainisha vituo ambako wameweza kushikiliwa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mahakama yaitisha jarada kesi mahari nyumba ya mkwe. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zigo lililokabiri jeli silaha ardhi, huku kuondoa masharti ya visa kwa DR fursa kubwa kibiashara, huku akaunti ya Al-Bakari ya mkosha Rais Mwinyi. Waliokufa katika tetemeko la Morocco wafikie 2122. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikieleka kando gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni kamanda, na habari nyingine inamuonesha Tundu Lissu, na habari hii inasema Lissu na wenzake wakamatwa hotelini Mbowe, tuna hofu na usalama wao. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Nipashe Mwanga Jamii linaandika daiwa kusota gerezani kwa miaka 10 bila kesi. Adaiwa kusota gerezani kwa miaka 10 bila kesi. Mahakama yasema haikuhusika DDP magereza ya NW. Inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linaandika wosia na kazi wanachuo hatarini afya ya akili, wasio na kazi wanachuo hatarini afya ya akili, huku vigogo CCM wazindua kampeni Marari na Dr. Mwinyi apongeza CRDB kuwa huduma ya kuzingatia imani ya dini. Na tahadhari yatolewa kwa wanaofanya doria katika simu za wenza wao. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Aubin Cramo amuibua Robertino katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mshtakiwa adai hajui kosa lake, ashikiliwa, awasilisha kilio kwa wanahabari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri, na habari hii imeweza kutokea hapo jana ambako huyu ni waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio mwingine ni Silaa, na habari hii inasema Waziri Silaa ataka watumishi wa ardhi kujenga imani kwa wananchi, huku awataka wajitambue kuwa wanafanya kazi ya Tanzania kwa niaba ya Rais Samia. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. SHUWASA yahamisha utunzaji wa vyanzo vya maji, huku kawaida ataka vijana nchini kuweza kujiandikisha daftari la mpiga kura. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mgombea wa CCM Mbarali awapiga chapua wakulima, vigogo CCM wa mnadi wa uzinduzi wa kampeni huko Mbarali. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yupo polisi, na habari hii inasema macho masikio ni kwa Rais Samia leo hii ni kwenye mkutano wa baraza la vyama vya siasa, wengi wanasubiri kauli yake na mchakato wa katiba ufafanuzi, kauli ya Dr. Ndumbaro katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ndiko mpaka taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Polisi waeleza sababu kukamatwa kwa Lissu na wenzake huko tuko. Tukio la polisi kuweza kuzuia taharuki Songea. Tukio la polisi kujiua lazua taharuki Songea. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. DC Korogwe awaonya wanaojigeuza mchwa. DC Korogwe awaonya uliojigeuza mchwa. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na raia Rais Mwinyi aipongeza CRDB huku uvuvi baharini kuagiza Tanzania dola milioni 2.5, uvuvi wa baharini kuingizia Tanzania dola milioni 2.1, huku mkutano wa G20 India wafikia tamko la pamoja kuhusu Urusi. Katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia alivyotumia Agri kutoa somo kwa nchi za Afrika, na kampuni kubwa yaonesha nia ya kuweza kuwekeza nchini. Katika ukurasa 7 gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya wamama ambao wanalima ndizi, na habari hii inasema Mpango aonya wahubiri wanaoshabikia maovu, aonyesha kidole wanaojitahadharisha kwa sadaka za wanyonge. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shughuli za uchumi zaongeza mikopo sekta binafsi, huku Tundu Lissu mbaroni Arusha, na TANESCO yasifu ubora wa bwawa la Nyerere. Majaliwa Samia kadhamiri kuleta maendeleo. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waliokufa kwa tetemeko Morocco wafikia zaidi ya 2000, huku China yaipongeza serikali miradi ya kimkakati, na mitandao ya afya ya akili vijana yaongezeka taraka zatajwa katika ukurasa 7 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema wapinzani wahofia kasi ya Rais Samia, wapinzani wahofia kasi ya Rais Samia watafuta kiki kwa nguvu ili waungwe mkono. Ukaidi wa mponza Lissu atiwa mbaroni Arusha, huku apige kelele kwa mabeberu wilaya wamsaidie. Katika ukurasa 7 gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sera ya kilimo ya Samia ya kuinua ACT katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mgombea bunge Mbarali apigiwa chapuo wakulima, huku maonesho ya wajasiriamali yazidi na kuanza Mnazi Mmoja leo. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Dr. Samia na wadau wa demokrasia leo hii Muhimbili kupandikiza ini 2025, huku diwani wa Chadema Muheza atimkia CCM. Katika ukurasa 7 zaidi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa na Rais wa Zanzibar, na habari hii inasema kasi ya Rais Samia Mwinyi njia nyeupe, kasi ya Rais Samia na Mwinyi njia nyeupe. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TTCL yapewa tana mkono wa mkongo wa mawasiliano, huku TPA yatoa vifaa tiba vya milioni 30, huku kambi maalum ya watoto JKL wanafaika waongezeka, na vifo vya tetemeko la ardhi vyafikia 2000, na Snack Arsenal wapo tayari kuweza kuisaidia Mayele aipeleka Kongo AFCON. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mbali yupo Tundu Lissu, na habari hii inasema Majaliwa, wananchi endeleeni kuweza kumwamini Rais Samia. Majaliwa afunguka, wananchi endeleeni kuweza kumwamini Rais Samia, huku amwambia wanaruanga kuwa ana dhamira malengo makubwa ya kuweza kuendelea na kuweza kuboresha maendeleo katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo na wilaya yao, huku asema katika kuhakikisha wilaya hiyo inakuwa na miundombinu bora, basi Rais Samia alitoa kiasi cha shilingi bilioni 69 kwa ajili ya ujenzi wa barabara Nangagwa Ruangwa kwa kiwango cha lami. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tundu Lissu akamatwa na polisi aachiwa kwa dhamana. Polisi Arusha wasema ni yeye na wenzake watatu watuhumiwa kufanya mikusanyiko bila vibali vya kuzuia na kuzuia polisi kufanya kazi zao, watakiwa kuweza kuripoti tena kituoni leo. Polisi waamuru ofisi ya Chadema Karatu kufungwa, viongozi wengine saba wakamatwa. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tetemeko la Morocco, vifo kufikia 2122. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mipango atoa wito viongozi wa dini nchini kutumia fursa ya teknolojia ya habari. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tujiunge nidhamu ya wizara, tujenge nidhamu ya wizara. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uwanja wa Majaliwa, kitalu cha vipaji. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbushe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo umeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada. Huu ndo mwisho wa dukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma katika kurasa za magazeti siku hii, na jina langu ni Martin Sanga, ukiniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara, utakuwa umetisha kinoma noma. Endelea kufuatilia kila habari ambazo zinaendelea katika channel hii. Asante na kwaheri.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.